Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Suleiman Kova amesema kukamatwa kwa askari hao kumetokana na kuwepo kwa taarifa mbalimbali zenye kuwatuhumu juu ya upotevu huo, na ndipo uchunguzi wa kina ukafanyika na kufuatia ushahidi uliokusanywa ndio umewafanya washikiliwe kwa mahojiano.
Hawa majambazi walifika pale kama tulivyoeleza awali na wakafanya uporaji wa fedha hizo. Inaonekana kulikuwa na kamchezo fulani kalifanyika, hizo habari zikapatikana kwamba wanatoa hizo fedha kwenda benki. Kwa bahati mbaya sana tulimpoteza mtu mmoja katika tukio hilo, kumbukumbu mnazo. Lakini yule jambazi ambaye aliyekuwa amefyatua risasi na kuua, bahati nzuri naye alikamatwa, akawa amepigwa pigwa sana na wananchi, na yeye baadaye alifariki, lakini alipatikana na bastola. Huyu anaitwa Agustino Kayula au jina lingine anaitwa Frank John Mwangiba. Huyu ndio hasa alipiga na kuchukua ile fedha.
Kamanda Kova amesema sanjari na kukamatwa kwa askari hao, pia wamekamatwa watu wawili wanaodhaniwa ni majambazi waliohusika na tukio hilo ambao ni Deogratias Kimaro na Kulwa Mwakabala, wote wakazi wa Dar es Salaam, na kwamba upelelezi unaendelea ikiwa ni pamoja na gwaride la utambulisho.
Ile gwaride la utambulisho linaendelea. Wale mashahidi ambao watakuwa wanafahamu na kuwaona hawa mashahidi, tunafanya gwaride la utambulisho. Mtu anakuja anatambua kabisa huyu, au anasema sio huyu. Hilo ndio linaitwa gwaride la utambulisho. Ziko taratibu zake za gwaride la utambulisho.
Tukio hilo la ujambazi lilitokea mwishoni mwa mwaka jana Disemba 14 majira ya asubuhi katika eneo la Kariakoo na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.